Ni usiku mwingine tena, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha majira haya. Haikuwa rahisi, ni neema ya Baba imetubeba, ni wema wa Mungu umetulinda hata kufika majira haya. Adui alitamani tusifike, adui alitamani tupotee, adui alitamani tuangamie, lakini Mungu akasema hapana, lazima usiku wa leo tuuone. Na Mungu anataka usiku wa leo tuweze kufanyia kazi kiroho. Ijapokuwa mwili unaweza ukawa unapingana na maombi, uzito unakuwa ni mwingi, wakati mwingine unasema nataka niombe, mwili unakataa. Alafu adui shetani anatuma mashambulizi, anatuma vitu ambavyo vinaweza vikawa kama ni sababu za msingi, lakini lengo lake ni kukutenganisha na wewe kuomba usiku. Katika usiku wa leo na usiku wa manane ni jambo la muhimu sana kuwa ni mtu wa maombi. Maombi ni dawa. Unapoomba inakuhakikishia ulinzi katika imani, katika ulimwengu wa roho. Shetani halali kwa ajili yetu. Shetani anawaza kila siku mbinu mpya, namna ya kuweza kutuangusha, namna ya kuweza kuturudisha nyuma. Lakini Mungu pia naye halali kwa ajili yetu. Ni sisi tu kuamua kwamba tunataka kusimama upande upi. Leo chague Mungu kama vile ambavyo Mungu amekusukuma ujiunge na maombi haya. Basi naomba maombi haya yakutie nguvu, ya kuwezeshe jinsi ya kusogea katika uso wa Mungu, jinsi ya kujikabidhi mikononi mwa Bwana. Usijali hata kama kuna mambo ambayo yameshindikana katika siku ya jana, basi amini kwamba yatawezekana katika siku ya kesho ambayo Mungu anaenda kuitenda. Na usiku huu tutaenda kuumba mambo makubwa ambayo yataenda kutimia katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Basi tuingie kwenye chumba cha maombi pamoja. Tuanze kwa kuomba rehema na toba mbele za Mungu. Baba, ninaomba msamaha kwa yale ambayo kibinadamu tunakukosea. Tunajua kwamba wanadamu tunakosa katika mengi na tunakuwa dhaifu kwa vitu vingi, lakini Bwana tunaomba tusamee. Tangu asubuhi, mchana hata jioni tumejikwaa kwa mambo mengi, kwa kuzungumza, kwa kuona, kwa kuhisi. Wakati mwingine Bwana miili yetu imetuangusha katika vitu mbalimbali, lakini bado tunarudi kwako, tunaomba turehemu. Umesema kwamba wewe ni mwingi wa rehema na unasamehe kabisa kwa ajili yako mwenyewe. Ninakuomba Bwana, msamehe mtu huyu ambaye amejiunga nami katika maombi haya. Ni usiku wa leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaenda kila kinyume na ndoto mbaya, tunaenda kila kinyume na roho za giza za usiku, kila roho za mashambulizi ya usiku nazikataa kwako kwa jina la Yesu. Nakuombea Mungu akutetee, Mungu akulinde. Kila hofu ya usiku, mipango ya adui shetani inayopangwa, vikao vya kipepo vinavyokaa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, na vivunja na kuviharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mawazo ya yule mwovu shetani yaharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Hofu ya mauti, kila mipango na mikosi ya giza na ikataa kwako kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutetee, Mungu akufanyie njia mpya, Mungu akufanyie kibali kipya, Mungu akufanyie jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo acha ukawe usiku mzuri, ukawe usiku ulio tulivu mbele za Bwana, ukawe ni usiku ambao Mungu akakuondolee kila baya ambalo limekukamata. Kama kuna magonjwa ndani yako ya kuachie, kama ulikuwa na mawazo, mawazo yaondoke. Kama kuna mahali adui alikuchafua akaiba nyota yako na kibali chako, nasema usiku wa leo pokea utakaso. Kama kuna maumivu mahali, na kutamkia ukiamka ukapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali ulikuwa umetegemea kwenda kufanyikisha jambo fulani la kiuchumi, Mungu akutangulie usiku wa leo. Natamka uumbaji, Mungu akatekeleze jambo hilo likawe jepesi siku ya kesho, ukafanyikiwe katika mambo yote. Mungu akakutetee. Mwingine una safari siku ya kesho, unapanga kwenda huku na kule, Mungu akutangulie usiku wa leo. Mungu akulinde, akuandalie malaika. Tunaagiza malaika sasa washuke kwa ajili yetu. Tuma malaika waende siku ya kesho wakaifungue siku. Tuma malaika kufungua siku, wakufungua baraka zako. Tamka baraka juu ya siku inayoanza. Tamka baraka juu ya siku inayoanza. Tamka, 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 tamka. Itume neema ya Mungu iende unakotaka. Agiza wema wa Mungu uende unakotaka. Tunaomba Bwana nuru yako ikaangaze kila penye giza. Tunaita mkono wako Bwana ukawe pamoja nasi. Kila roho za yule mwovu shetani zisifanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Omba sasa kwa ajili ya ndugu zako, pengine una watoto wako, una mume wako, mke wako, una ndugu zako, mama yako na watu wako wa karibu, wapeleke mbele za Bwana sasa. Weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi. Una mifugo na biashara, weka ulinzi sasa. Achilia ulinzi, achilia ulinzi wa damu ya Yesu. Alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu, alika damu ya Yesu. Hangaika, hangaika, hangaika kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Wakati mwingine mwili unakataa, mwili unaona uzito, lakini tumia kinywa chako, tamka, tamka, tamka kwa imani, tamka kwa imani. Iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana. Utasikia wepesi, utasikia nguvu za Roho Mtakatifu na kusaidia. Mwalike Roho Mtakatifu, weka ulinzi hapo, weka ulinzi hapo, weka ulinzi hapo, kwenye nyumba, kwenye anga, kwenye vyumba, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kampuni. Tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunapeleka damu ya Yesu Kristo kwa ndugu zako wa karibu.
Viongozi wako wa imani, ombea, ombea, ombea usiku wa leo. Kila anayekuja kwenye fahamu zako mpeleke mbele za Bwana, maana Mungu pia hutumia mawazo yetu pale ambapo tunakuwa tumejiunganisha na yeye. Mwambie Bwana, niko tayari kusimama kwenye nafasi yangu, niko tayari Bwana kuombea wengine, niko tayari kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua anga la usiku, fungua anga la usiku, fungua anga jema, alika uwepo wa Bwana. Tunavunja kila roho za giza, tunavunja kila mipango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za kipepo ziharibiwe kwa jina la Yesu. Tunapiga roho za mishale, roho za mauti na uharibifu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Au maadui wanaokushambulia, mashambulizi ya kifamilia, mashambulizi ya kiafya, mashambulizi ya kindoa, ya kiuchumi, mashambulizi yote ambayo unashambuliwa, naomba piga hizo madhabahu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, haribu, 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 vunja, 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 piga moto, moto, tuma moto, tuma moto, shambulia, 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 roho za mashambulizi, roho za giza, roho za visasi na malipizi, tunapiga kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani, roho za giza, roho za kuzimu, roho za makaburini, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Au wachawi wanaokutafuta, hizo nguvu za giza, hizo roho za mizimu, tunavunja roho za majini, ungua, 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 moto kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango ya shetani, tunafungua njia ya siku mpya ya kesho, siku mpya itakayoanza asubuhi, ikawe siku njema yenye baraka, ikawe siku yenye matokeo mazuri katika jina la Yesu. Na kuombea Bwana kutetee, Bwana kutunze usiku wa leo, nuru ya Bwana iwe pamoja nawe, malaika wa Bwana wakulinde, wakutunze hapo ulipo, usiogope unapolala, umejikabidhi sawasawa mikononi mwa Bwana. Hakuna mchawi wala mganga atakayekugusa, wala nguvu za giza zitakazokugusa, maana nuru ya Bwana, malaika wa Bwana wako pamoja nawe, unalindwa kwa nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi haya. Pengine unatamani kuwasiliana nami zaidi, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ni private kabisa. Ukihitaji nikutumie maombi kama bado haujaungana nami katika WhatsApp, basi nitafute kwa namba hiyo. Lakini YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa nitatokea pale. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri.